Kutokana na uvunaji holela wa mazao ya misitu kwa wilaya yetu ya Chunya na kutokana na uvujaji wa vyanzo vya mapato ya mazao ya misitu, mimi mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa ninasitisha zoezi la uvunaji wa mkaa, mbao na magogo kwa wilaya yangu ya Chunya kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka 2016. Katika kipindi cha mpito kuelekea tarehe 1 Novemba 2016, mamlaka za misitu hasa wakala wa misitu Tanzania yani TFS itatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kutotoa leseni za uvunaji wa mazao tajwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2016. Mbili, kuhakiki kiasi cha mazao yaliyovunwa hadi sasa na wavunaji halali na ambayo hayajatolewa porini. Tatu, kukamata wavunaji wote wasio na vibali pamoja na mazao yao. Nne, mwisho wa kusafirisha mazao hayo yaliyohakikiwa itakuwa ni tarehe 30 mwezi huu wa 10 mwaka 2016. Kwa maana kwamba baada ya hapo yeyote atakayeonekana anasafirisha mazao ya misitu kwa tarehe hii tuliyoitaja, baada ya tarehe hii tuliyoitaja, huyo atachukuliwa hatua za kisheria mara moja na atashughulikiwa na vyombo vya kisheria. Tano, kuwawajibisha maofisa wote waliohusika katika hujuma hizi na hasa afisa wetu wa TFS, ambapo ninamwagiza mkurugenzi wa kanda wa TFS amsimamishe ofisa huyu wakati tunajipanga kwa kipindi hiki tulichosimamisha shughuli hizi za uvunaji, na tunahitaji hatua zichukuliwe za kisheria kwa afisa huyu kwa sababu amekuwa akijihusisha na tuhuma mbalimbali kwa kushirikiana na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu katika kusafirisha mazao yasiyo bila kibali, lakini pia kuhusika moja kwa moja katika kuwasaidia wavunaji wasiokuwa waaminifu kuyasafirisha haya mazao na kuvuna bila kuwa na utaratibu. Lakini namba 5, 6, kuimarisha vizuizi na mianya yote inayotumika kutorosha ama kukwepa ushuru wa mazao ya misitu. Na namba 7, vijiji husika vishirikishwe katika usimamizi pamoja na matumizi, mipango, lakini pia misitu ifunguliwe baada ya serikali ya wilaya kupata ufumbuzi wa changamoto hizo tajwa pamoja na njia thabiti za kusimamia misitu wilaya ya Chunya. Lakini pia namba 8, kila eneo la uvunaji wa mazao ya misitu liwe na mpango wa usimamizi wa uvunaji utakaozingatia uhifadhi na matumizi endelevu ya mazao ya misitu. Namba 9, mipango ya kulinda misitu ya mataji wazi iwepo kisheria ili kuepusha uvamizi sambamba na uzingatiaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Namba 10, marekebisho ya sheria ya misitu namba 2002 ambayo imekuwa ni changamoto kwani baadhi ya adhabu zimepitwa na wakati, lakini pia doria za mara kwa mara ziwefanyike ambazo zitakuwa zikishirikisha sekta mbalimbali za uhifadhi wa misitu, wanyamapori pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Mwisho, kilimo na ufugaji bora vihimizwe. Kilimo kitumie eneo dogo kitaalamu na ufugaji bora uzingatiwe, kwa maana ya kwamba pawepo mkakati maalum wa kuvuna mifugo, kwa sababu sekta hii ya mifugo nayo imechangia kwa kuwa wamevamia maeneo ya hifadhi na wamevamia maeneo ya wakulima na wana mifugo mingi isiyovunwa, na hivyo wameshindwa hata namna ya kui control. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko kubwa na pia uharibifu mkubwa wa misitu hii, na kitendo hicho sasa kimepelekea sisi kama wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Chunya kufikia maamuzi haya ya kusitisha uvunaji wa mazao ya misitu mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha na hii mikakati ambayo nimeitaja hapa.